Na mtazamaji, familia moja huko Likoni, kaunti ya Mombasa inadai haki baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 17 kupigwa risasi hadi kufariki na maafisa wa polisi. Polisi wanadai kwamba mtoto huyo ni mmoja wa genge la vijana linalowakosesha wakazi usingizi, ila familia inasema kwamba mtoto huyo alikuwa ni mwenye akili tahira. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Nje ya hospitali ya Makadara simanzi imetanda, familia ya Matano Masudi inasononeka baada ya kupigwa risasi kwa jamaa yao na kusababisha kifo chake.
Nimesikia uchungu sana sababu kuna timu ya askari ilikuja jana in plain clothes kwa huyo ndugu yangu na wakapekua nyumba nzima kwa hasira, wanasema kwa nini nyumba ni kanisa haiingiliwi? Wakaingia lazima hapo, na walipotoka hapo walienda nyumba nyingine pia ya ndugu yangu mwingine, wakaleta hivyo hivyo, wakatolewa mtu mwingine Matano, wanasema sie. Alipoingia ndani akaitwa tena mara ya pili, wakaambiwa anaitwa Korea huyo, akasema tuitie Korea. Alipotoka Korea ni huyo, akasema ah, sie huyo. Sasa ngoja tutawaonyesha.
Kulingana na taarifa ya polisi ni kuwa mwendo wa saa 3:15 usiku wa jana walipokea taarifa kuhusu vijana waliokuwa wakizua vurumai, na walipofika katika kijiji cha Kidunguni walikumbana na genge la vijana wanne walikuwa wamejihami na mapanga na vifaa butu.
Sasa kutuonyesha from jana saa 1 za asubuhi mpaka saa 4 za usiku mtu wetu ameuliwa. Hata kama ni wewe utafikiriaje?
Watatu kati yao wanadaiwa kutoweka, ila kijana huyu kulingana na maafisa wa polisi aliendelea kukabiliana nao kabla ya kupigwa risasi tatu na maafisa wa polisi. Lakini familia ya marehemu inakana kuwa mtoto wao ni mhalifu.
Ilikuwa ni short range hapo, karibu karibu sana, si inaonekana kama ambayo ni kuna mtu alimshikililia ndio akapigwa.
Familia imekana madai haya na kusisitiza kuwa walinda usalama kutoka kituo cha Inuka wanafahamu changamoto wanayoishi nayo marehemu na sasa wanadai haki.
Kulikuwako na njama, kama mtu alikuambia atakuonyesha, eh? Na mtu ambaye si askari anashika mtu anapelekea askari, alafu askari bila kutumia PR yake anapiga mtu risasi short range, anampiga risasi mbili za tumbo, alafu anamwambia geuke, anampiga ya nyuma moja, alivyofundi anampiga hiyo hiyo sehemu ya mapafu na maini, mkono wa kushoto mpaka inatokeza upande wa pili.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamekashifu kitendo hicho na kutaka uchunguzi kufanywa, shughuli ya upasuaji wa maiti ikitarajiwa kufanyika mapema hapo kesho. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.